Aliyekuwa mgombea pia wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ADC, Queen Sendiga.
Nawashukuru sana sana sana, lakini pia naomba niwashukuru kwa sababu najua na nyinyi pia sasa mnakwenda kusherehekea miaka tangia mlivyoanza kufanya kazi zenu za kijamii katika kulipasha taifa na dunia habari mbalimbali. Miaka 4 sio mchezo kuweza ku survive kwenye game kama hii, lakini pia nafahamu changamoto ambazo zinavikumba vyombo vya habari mbalimbali zikiwemo fedha na vitu kama hivyo, lakini nyinyi mmeweza kusurvive. Hongereni sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki sana Icon, muendelee kutangaza, lakini pia muendelee kuwa kituo bora kwa sababu mnasaidia sana kupeleka taarifa pia ambazo ziko sahihi kwa Watanzania, na ndio jambo jema zaidi. Kwa hiyo Mungu apate kuwalinda na kuwazidishia hekima na baraka ili kituo chenu kisiye kikatumika kikawa ni kituo cha kupeleka taarifa ovu kwa Watanzania.
Naamini kwamba tunaweza tukaitoa Icon sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine, kwa sababu dunia ili iende mbele inahitaji vijana wadogo. Kwa hiyo sisi kama vijana naamini tunaweza tukaipushi Icon kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hivyo ni siku ya kipekee sana, ni siku kubwa. Kwa hiyo mamia ya Watanzania ambao sasa hivi wanatazama duniani pia kupitia ICON TV, lakini pia kupitia mtandao wa YouTube tupo live kabisa kutoka hapa Toangoma. Nafikiri kila kitu kitaweza kwenda sawa na mambo yataweza kwenda sawia kabisa kama ambavyo imepangwa. Kwa hiyo na mengi ya kuzungumza, lakini nafikiri tazungumza zaidi kadri ambapo muda unazidi kwenda, mambo mazuri yanakuja. Asante sana.
Kabla labda umwachie mic kidogo Innocent.
Ndio.
Innocent, unatuahidi nini katika anga za kimichezo? Tuna kiu sana ya kujua mengi kama walivyowasikia wadau wa Icon walikuwa kila muda mrefu sana wakihitaji michezo. Nini unatuahidi?
Mimi kitu ambacho ninawaahidi kwanza ni kuweza kufanya kazi kwa bidii, lakini pia kitu kingine pia ni kuheshimu kazi yangu, lakini pia ni kuja na ubunifu ambao sehemu nyingine pia upo, ubunifu ambao mtaweza kuja nao. Ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nafikiri mazuri yanakuja, tuendelee kuona, kwa sababu sasa hivi siwezi kuzungumza mengi sana, lakini wanasema kwamba kizuri kinakuja. Na ukiona ngoma inapigwa sana basi itaweza kuchezwa muda sio mrefu. Kwa hiyo tuweze kusubiri, mazuri yanakuja pia.
Asante sana.
Kizuri kinakuja kama alivyosema Ino, lakini unaambiwa kwamba ukiona ngoma inapigwa ujue wachezaji pia wapo.
Sawa.
Unaona keki yetu tunaiona hapo faki mbele, lakini keki imedhaminiwa. Kuna watu ambao ni ndogo, lakini kuna watu ambao wameidhamini. Ni keki moja ya watu ambao wameidhamini ni katibu mkuu kupitia chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu, lakini pia kuna ndugu yetu pia Ruhindu Sawaka pia wametoa kile ambacho wamecheweza, ili mradi kwamba wamesema ndani bwana, mwezi kwenda hivi hivi, tunaenda kwenda live lakini hamna hata keki bwana.
Naam. Hongera kwake. Asante sana. Asante sana bwana sawa. Ndio.
Unaona, kwa hiyo wametuwezesha pia. Kwa hiyo shukrani zetu za dhati ziende kwa Ado Shaibu, katibu mkuu wa ACT Wazalendo, lakini pia Ruhindu Sawaka pia wametuwezesha, na tuko live pia kama nilivyowaambia kwamba tunaruka kupitia kwenye shule ya Rainbow Pre and Primary School ambayo iko Toangoma sasa hivi. Kwa hiyo shukrani za dhati pia ziende pia kwao, na kama tulivyojulisha kwamba tuko na wasanii wa music pia hapa. Kwa hiyo wakati tunaenda kuzungumza na tunaendelea pia kuzungumza, tutakuwa tunakwenda kupata burudani, then tunarudi paki.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo ni muda wa burudani, then baadaye tutarudi tukiwa tunaendelea pia kuzungumza, na tutazungumza na watu ambao wengine wapo nje ya Dar es Salaam hii na wana mengi pia kutuzungumza kwa siku ya leo ambao ICON TV inakwenda kutimiza miaka yake 4. Kwa hiyo ni time ya burudani, kwa hiyo ni uwanja wenu sasa hivi.
Haya, haya. Hakika yote kwa yote ni Mwenyezi Mungu ambaye amebariki kitu hichi. Tupo hapa, ni mbali tumetoka, tena ni ajabu kwa hai ningesha kufa. Ni mengi nimeona, tena ya kuvunja moyo, ningeshamwacha Mungu. Kama ni misongo ya mawazo, magonjwa nimepitia, nitazoea maumivu ya kudharauliwa, umasikini kila siku Ipo siku yangu tu nami, ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu nami, nibarikiwe, nibarikiwe, nibarikiwe.
Matendo yako makuu, e Mungu wangu, nikulipe nini ulikonitoa Misri moyo wangu. Asante o Baba, hata shukurani zangu,
Ni kwako,
shukurani zangu mimi,
ni kwako,
hata shukurani zangu, shukurani, shukurani.
ni kwako, ni kwako.
Asante o Baba, asante o Baba,
Asante Baba,
asante o Baba, asante, asante o Baba,
asante o Baba, asante o Baba, asante.
asante o Baba, asante o Baba.
Shukurani zetu ni kwa Mwenyezi Mungu. Kila kitu kinapangwa na yeye, na yeye ndo ambaye ametufanya sisi tuweze kutimiza miaka 4 ya Icon TV tangu ilipoanzishwa Faki.
Definitely.
Na kuna wakati mwingine nikikaaga hivi nikiwaza nahisi kama natamani kulia vile. Unajua ni miaka 4 ambayo imekuwa na changamoto kubwa sana, especially kwangu mimi kama CEO, lakini kama ndio kioo chenyewe cha Icon.
Ndio.
Yaani unapozungumzia Icon basi unanizungumzia mimi, lakini unapozungumzia Icon unazungumzia na watu ambao wapo nyuma yangu pia.
Ndio. Hakika.
Kwa hiyo kuna wakati unapita changamoto alafu nahisi kama yani kama nataka nilie vile. Unaona, kwa hiyo kwangu leo ni siku ya kipekee sana katika maisha yangu.
Hakika.
Kwanza katika mwaka wangu mmoja, kimfano huu mwaka mzima, mimi huwa nahisi nina nafsi zangu mbili. Nafsi yangu ya kwanza ni roho yangu mimi mwenyewe, lakini nafsi yangu nyingine ya pili basi ni Icon.
Ndio.
Kwa sababu kila inapofika Desemba 22 tunatimiza miaka kadhaa ya Icon.
Ndio.
Lakini kila ikifika takriban Desemba, no, sio Desemba, I mean ni Machi. Kila ikifika Machi basi na mimi natimiza miaka yangu kadhaa ambayo nilozaliwa, ambayo nilileta hapa duniani. Kwa hiyo huwa natembea na nafsi mbili ambazo nilizokuwa nazo. Nina nafsi ya Icon, lakini nina nafsi ya kwangu mimi mwenyewe binafsi.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutimiza hii siku ya leo miaka 4. Kwangu nahisi ni miaka mingi sana Faki.
Oh. Hongera sana. Na kuna swali ambalo hata watazamaji pengine wangependa kukuuliza CEO.
Ndio.
Miaka hii minne ni kikwazo gani ambacho kimekukumba ambacho unasema hapa nisingeweza kuinuka? Moment gani ambayo ilipita?
Yaani kwanza huwezi amini, yani nazungumza lakini nafsi yangu yani nahisi kabisa ni kama machozi yanalenga kwa mbali. Yani changamoto ni nyingi sana. Kwanza ni kukatisha tamaa.
Ndio.
Tangu ninaanza, unajua nilisomea uandishi takriban miaka mingi kidogo, then baadaye nikakaa pembeni, na nilikaa pembeni baada ya kutafuta pia kazi kwa muda mrefu, na nilikosa, nilipata kazi lakini eneo ambalo nilipata kazi kwangu halikuwa rafiki pia.
Ndio.
Kwa hiyo nikahisi kwamba nina nafasi nyingine ya kutafuta kazi sehemu zingine pia.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo baada ya kukosa kukataa kule ambako nitakiwa pia niende, kwa hiyo nilihisi kama ndo sehemu ambayo kama watoto wa Uswahilini wanasema gundu, kama nimejipiga gundu mimi mwenyewe vile. Kwa hiyo nikajikuta sasa naingia kwenye mtihani mzito. Unaona, kwa hiyo mambo yalikuwa ovyo, nilikosa kazi kila sehemu ambayo nilikuwa nikienda. Nikajikuta na fight na maisha yangu mimi mwenyewe, lakini kipindi ambacho nakuja sasa na Icon nikahisi sasa mimi napaswa kuja na kitu fulani. Watu wengi walikuwa wanahisi kwamba sitaweza kukifanya.
Ndio, ndio.
Na kila mtu ambaye nilikuwa namwambia au kila mtu ambaye alikuwa ananiona kwamba sasa hivi nafanya kitu fulani, wengi walikuwa wanahisi kwamba huyu hawezi huyu. Wewe unataka kumwiga Millard. Millard kafika sehemu fulani utamweza?
Tamweza
Hawezi. Unataka kumwiga sio mtu fulani, hautaweza. Lakini wao walikuwa hawahisi kwamba mimi kuja kwangu nilikuwa nakuja kama Na mawazo yangu mimi mwenyewe na aim yangu mimi mwenyewe, lakini hata nilipokuwa nakwenda kusomea uandishi sikuwa namwangalia mtu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani nilikuwa naangalia nafsi yangu inataka nini kwanza, unaona.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kwangu haikunikatisha moyo, ingawa wao walikuwa wanajitahidi kutaka kunivunja moyo Faki.
Ndio.
Lakini kwa sababu ni tayari nilikuwa na hilo wazo, lakini tayari nilikuwa nina ndoto zangu na ninaamini katika kile ambacho nachokipambania mimi mwenyewe, nilisema nitaweza. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumefika leo miaka 4 ya Icon TV.
Tumeshuhudia na hakika kwamba sasa hivi waandishi wengi wanakutamani, wanatamani wangekuwa wewe.
Yeah, of course. Yeah.
Unadhani kwa nini? Ni uoga wa kuthubutu?
Yaani ni ujasiri Faki.
Ndio.
Miaka 4, lakini purukushani ambazo nilizokuwa nikipambana nazo wengi walikuwa wanazishuhudia na wanaona. Walikuwa wanaona jinsi gani ambapo nilikuwa nikipita mabonde na milima.
Ndio.
Walikuwa wanaona ni jinsi gani ambavyo nilikuwa napambana na ile hali kusema kwamba mimi nitaweza tu. Kwa hiyo wengi wanatamani. Kuna wakati unakutana na mtu ambaye anakuzungumzia vitu ambavyo jinsi gani wewe unaona jinsi gani ambavyo anatamani kuwa kama wewe, yani anatamani kuwa kama ufike, yani afike hata ile hatua ambayo wewe umeipiga pia.
Ndio.
Kwa hiyo huwa nawapa matumaini pia kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukijiamini wewe ni nani, unaweza kufika kule ambako unataka pia kufika.
Tukumbushe, kwa sasa Icon ipo mikoa mingapi na mnataraji kwenda wapi zaidi?
Kwa sasa Icon inapatikana Dar es Salaam pamoja na Mwanza, lakini ilitakiwa kuwepo Mbeya muda mrefu sana, lakini mpaka sasa hivi haijakuwepo kwa sababu kuna changamoto kadhaa kama unavyofahamu pia. Sisi ni watu ambao tumetoka kwenye familia za kimaskini na tunapambana wenyewe kwa nguvu zetu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa unakuta kuna wakati unatamani ufike sehemu fulani, lakini ile hatua unataka kuipiga bado muda wake haujafika. Kwa hiyo bado tuna imani tutakuwepo pia Mbeya, kwa sababu tayari tuna mwandishi wa habari ambaye yuko Mbeya na alitakiwa kuanza official muda mrefu tu. Kwa hiyo kwa sasa hivi Dar es Salaam pamoja na Mwanza, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi itaenda Mbeya. Ikitoka Mbeya nafikiri na maeneo mengine yatakwenda.
Naona lakini Dar es Salaam umepapendelea sana. Kuna waandishi takriban watano hapa Dar.
Ni kweli.
Ni kwa nini?
Sijui kwa sababu unajua kwanza watu ambao asilimia kubwa watu ambao wanakuja kufanya kazi Icon ni watu ambao wao wenyewe wanaipenda kutoka kwenye nafsi zao. Mimi napatikana Dar es Salaam hapa. Kwa asilimia kubwa naingia kazini niko Dar es Salaam, nikitoka kazini niko hapa kwa Dar es Salaam. Kwa hiyo maisha yangu mengi sana yamestiki hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni watu ambao unaona nao hapa hapa Dar es Salaam. Kuna wakati wanasema kwamba hapana, hataki kuja mwandishi wa habari kwa sasa hivi kwa sababu ya changamoto hizi na hizi na hizi na hizi. Kwa hiyo unakuta kwamba tayari watu wanakuja na anakuwa sina uwezo pia tena wa kuwazuia. Sasa wale wa Mwanza au tukizungumzia, by the way nimesahau, tumesema kwamba tuko Mwanza pamoja na Dar es Salaam, lakini tuna ripota ambaye yupo Musoma, anaitwa Agripina, pia anaripoti kupitia Icon TV.
Okay. Sawa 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 sawa.
Lakini yeye pia naye hana muda mrefu sana tangu aje.
Ndio.
Kwa hiyo
Labda wanasiasa wanasema una maswali mengi sana ya uchokozi. Ni kwa nini? Na huwa wanakuogopa, baadhi ya interview wanakuogopa kweli. Yule kijana anaweza akakutegeshea yule.
Sijui kwa nini huwa wanakuaga pia na hiyo hofu, lakini mimi kwangu huwa natamani nikiwa kwenye kazi yangu nisifanye kazi kwa kumwangalia mtu. Yaani hata tukiwa tuna marafiki, mimi na wewe Faki ni marafiki. Tunapokuja kwenye interview tunatakiwa kufanya jambo fulani, natakiwa nifanye kazi yangu husika.
Sawa.
Yaani sitaki kufanya kazi ya kiurafiki zaidi tunapokuja kwenye swala la kazi.
Sawa.
Kwa hiyo kwa asilimia kubwa nikija kwenye kazi yangu huwa nafanya kazi mimi, huwa nabadilika, si Dani yule ambaye tunazoeana, tumezoeana au ni mtu ambaye tunafahamiana au tuna urafiki wa kiasi gani. Kwa hiyo natakaga kwamba watazamaji, watu ambao wanatufuatilia wapate kile ambacho wanataka wao wenyewe.
Sawa, labda sio unajaribu ku challenge kidogo ili watu wapate kuifahamu zaidi Icon TV.
Naam.
Icon TV imelala kwenye mrengo gani wa kisiasa? Nataka nifafanue zaidi. Vyombo vingi vya Tanzania vinaendeshwa katika mrengo fulani wa kisiasa. Kama sitataja magazeti direct, lakini tunaona kwamba vyombo fulani vinashabikia upande fulani, vyombo fulani vinashabikia upande fulani.
Naam.
Mimi binafsi sijui Icon ipo upande gani. Wewe sio?
Mimi kwa upande wangu Faki, nafikiri kuna watu huwa mtu anakuta kwamba unakutana na mtu anakujaji wewe mwenyewe, anakuambia. Kuna wakati mimi huwa nafanya kazi, mimi nafanya kazi na watu wote. Nafanya kazi na CCM, nafanya kazi na Chadema, nafanya kazi na CUF, unaona.
Nafanya kazi na ADC, vyama vyote vya kisiasa kwa ujumla huwa nafanya nao. Na according to Icon, wakati nakuja mimi nilisema hii si TV ya chama chochote, hii si media ya chama chochote. Na kama si media ya chama chochote, watu wote wana haki ya kupata fursa Icon TV.
Ndio. Ndio.
Jambo lolote la kihabari linapata fursa, linatakiwa lipate fursa ya kuonekana Icon TV.
Ndio.
Kwa hiyo Icon TV haina upande wa aina yote ambao umeegemea.
Ndio.
Ingawa watu wenyewe wanajaji wao wenyewe. Unaweza kukutana na mtu akakujaji kwamba wewe ni CUF. Mimi sina chama, hata kama nina mapenzi yangu, mapenzi yangu yako huko.
Ndio. Na mchungaji.
Mapenzi yangu hayapo katika, yani hayawezi kuingilia na media, kuchukua media kuipeleka pia huko.
Sawa sawa.
Lakini pia ukikutana na watu wengine, mtu atakwambia ni CUF, kuna wakati unakutana na mtu anakwambia wewe ni ACT.
Ndio, ndio. Kweli.
Unakutana na mtu anakwambia wewe ni Chadema.
Chadema. Kuna wakati naambiwa sisi.
Unaona, unakutana na mtu anakwambia ni CCM. Kwa hiyo ni kila mtu anazungumza kwa upande wake, lakini kwa upande wangu mimi tukija kwenye swala la media, nikija kwenye swala kwamba mimi ni mwandishi, sina upande wote ambao naegemea.
Ndio, ndio.
Kwangu mimi niko nomo kabisa.
Ndio. Hakika ni jambo la kizalendo na nadhani ni vyombo vichache sana ambavyo vinasimama katika mrengo wa kati na kati. Hongera sana CEO, na tunakuombea Mwenyezi Mungu mrengo huu usichekecheke, usiyumbe.
Allahumma amin.
Na naifahamu Icon TV na tamani kuwepo.
Najua natamani sana ingawa hivyo yani kwa jumla, lakini Faki, siku ya leo ni muhimu pia sana kwangu, lakini siku ya leo ni muhimu sana kwa familia yangu. Familia yangu ambayo naizungumzia, yani mimi ni kama mzazi kwa sababu mimi ni CDO pia kwa Icon TV.
Ndio, ndio.
Haijalishi kuna watu wengine mtu akiniona haamini, sio labda kwa sababu ya wewe mama wangu ambao nilikuwa nao, mwingine anakuona labda ni mdogo, lakini mimi si mdogo bana.
Ndio. Ndio.
Na utu uzima fulani ambao naelekea pia sasa hivi, lakini kikubwa zaidi ni familia yangu ya hawa ambao ninaongoza kwa ujumla.
Ndio.
Kwa ni siku muhimu pia sana sana kwetu. Tukiacha kumshukuru Mwenyezi Mungu, tukiachana na Mwenyezi Mungu ambaye ndio muumba wa mbingu na ardhi, yeye ndio mtu pekee ambaye tunamshukuru, lakini shukrani zangu za dhati pia kabisa kwa familia yangu Faki. Ni watu wa pekee, especially mama yangu mzazi.
Okay.
Yaani unakutana na mtu ambaye ni jasiri, anakupa ujasiri kwamba utaweza tu.
Ndio.
Unaona, hakukatishi pia tamaa.
Ndio. Ndio.
Unaona, yeye anaamini chochote kizuri ambacho unachokifanya yuko pamoja na yeye.
Ndio, ndio.
Lakini nimshukuru pia baba yangu mzazi pia, Mzee Kaboma, ni watu ambao yani hata kama unaenda kazini ukirudi anaweza kukuuliza, leo kimejiri nini kwenye habari huko?
Mzee Kaboma mwenyewe. Ndio.
Kwa sababu anajua huyu anafanya hard news, huyu yuko sana kwenye masuala ya siasa, anazunguka na wanasiasa wengi mbalimbali wanazungumza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukirudi anakuuliza, kimejiri nini kwenye siasa? Kwa hiyo unamwambia kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo yeye binafsi ana ushabiki wake yeye mwenyewe, na simuingilii kwa sababu yeye si mwandishi wa habari.
Ndio.
Ila mimi ni mwandishi wa habari, mimi na stand kwenye nafasi yangu. Kwa hiyo anazungumza yale yake ambayo anapaswa kuyazungumza, anazungumza hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo namshukuru pia na yeye kwa sababu ni mtu ambaye ananipa matumaini makubwa sana. Lakini dada yangu pia Feti Kaboma, mtu wa pekee sana, unaona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni mtu ambaye yuko pamoja na mimi katika hili, lakini sio hili tuna mengineo pia, ni mtu ambaye ananisupport pia sana.
Sawa sawa.
Lakini pia marafiki zangu pia kuwepo pia Ifat Sosi, unaona, nawashukuru pia watu wengi pia sana, wanasiasa mbalimbali ambao nimefanya nao kazi kwa muda mrefu.
Nashukuru mno. Ndio.
Wewe mwenyewe Fati unajua nimetembea na wengi kwenye tangu Icon TV pia imeanza.
Najua. Najua.
Kwa hiyo mimi nawashukuru pia sana na nawaomba sana waendelee kuisupport Icon TV.
Ndio.
Ina vitu vingi sana. Mimi natamani, unajua nikikaa nikiangalia Icon TV paki, huwa siangalia hapa.
Ndio. Ndio.
Yaani naiangalia kule kabisa mbali. Unaona?
Hakika, hakika.
Kwa hiyo nawashukuru pia sana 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 hao marafiki zangu. Lakini tuna marafiki ambao wako nje ya Tanzania pia ambao wanatufuatilia sana.
Ndio.
Na rafiki yangu anaitwa Kawawa, yuko Marekani pia.
Okay.
Ni mtu ambaye anaifuatilia Icon TV sana.
Okay.
Lakini pia nina rafiki yangu ambaye anaitwa Sami Amin.
Okay, okay.
Yeye yupo Uingereza. Ni mmoja wa watu ambaye anakwambia hivi, yani nikisikia sauti yako huwa na unajua unanichanganya sana.
Okay.
Naambia mimi huwa sielewi, wewe ukiniambia kwamba unasikia sauti yangu wapi na kuchanganya. Sababu mimi huwa nikizungumza naona nazungumza kawaida pia sana. Kwa hiyo Mtu ambaye ananisikiliza yeye mwenyewe ndo
Anasema wewe ni best presenter.
kwa hiyo mwenyewe anazungumza hivyo. Na huwa namshukuru pia kwa sababu ananifuatilia, na sasa hivi Burundi yeye ni raia wa Burundi.
Ndio. Ndio.
Ameanzisha online TV ambayo inafahamika kwa jina la Imperial TV.
Okay.
Lakini pia Chachu kabisa ananiambia Chachu imetoka pia kwangu.
Hongera sana kwa kuweza kuwashawishi vijana wengine kuwa kama kioo.
Yaani ndio. Ndio.
Kweli ni jambo kubwa sana la kujivunia.
Sana. Kwa hiyo nawashukuru pia sana Watanzania pia. Lakini subscribers wetu ni watu ambao kila siku, unajua zamani wakati tunaanza Faki tulikuwa tunahimiza watu sana subscribe, subscribe, subscribe.
Ndio. Subscribe,
Lakini imekuwa tofauti pia na sasa hivi.
ndio.
Sasa hivi watu wana subscribe wao wenyewe kabisa.
Wenyewe. Ndio. Ndio, sasa.
Lakini Faki hapa tupo na hawa ambao nawazungumzia hapa, lakini hawa bwana ni watu ambao tulikuwa nao tangu Icon TV pia naanza, especially hapa Ali.
Naam. Ndio.
Unaona, nadhani ungempa pia mic na nataka pia tuambie miaka 4 ya Icon TV sasa hivi kuna kipi cha kuzungumza?
Kikubwa ni kwamba tunawashukuru wote ambao tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vile vile tunashukuru wote ambao wanaisupport Icon TV. Sababu mimi ni mmoja, nilikuwa subscriber kama 8 kama sio 9. Umeona, you can see sasa hivi karibuni 100,000 hivi, I think subscribers zishafika hivyo.
Naam.
Kwa hiyo yeah, I see. Ipo matawi matawi nayo naona yanafunguliwa, habari zinaruka every day. Watu wanafuatilia. I think it's a big thing, lakini yote kwa yote ni kwenye kujitoa. Vile vile mimi naamini, nakumbuka hata mwanzo tulianzia wapi, kilitokea nini. For example, nakumbuka kama ulikuwa tuna record sisi kwa simu, hata hizo video kama unaziona sisi sio hawa, tulikuwa wadogo wadogo.
Naam.
Simu kama simu ndio ilikuwa inatumika kwenye kurekodi, ina rekodi, tuna rekodi, tunasikiliza hii vipi? Okay, unaweza kuniambia okay, naomba ujaribu kuimba nitumie. Okay, na mimi na record kwa simu natuma. Umeona? Kwa hiyo ukaja tena kwa kumbukumbu zangu ukawa na vifaa. Nakumbuka kuna siku kama uliendaga Sinza hivi, kuna sherehe fulani hivi. Na siku hiyo ambayo ulienda, kwa bahati mbaya ulikutana na, tunajua tena mjini hapa.
Haikuwa sherehe, ni mara kadhaa, kwa sababu zamani pia nilishawahi kupitia kwenye masuala ya uigizaji. Sasa nakumbuka waigizaji wengi pia sasa hivi nafikiri pia mnatambua pia. Baada mimi kuondoka pia kwenye masuala yao ya tasnia na mimi kurudi kwenye tasnia yangu kwa ujumla ya habari, wengi huwa wananipigia simu. Yaani wanapokuwa wanahitaji mwandishi wa habari ambaye anataka kucheza kama mtangazaji sehemu, kwa hiyo wananipigia simu, naenda pia kwenye kazi yao nafanya, wananilipa na mimi narudi naendelea na shughuli zangu. Sasa nakumbuka kuna tamthilia hii ya Salafa ambayo inaruka kupitia DSTV. Kuna bwana mdogo fulani anaitwa Isike alinialika na alinipigia simu kuniita kwamba ananiomba kwa ajili ya kazi yake. Kwa hiyo nilienda kwenye ile kazi, lakini kwa bahati mbaya nilivamiwa na majambazi na wakapora kila kitu. Kwa hiyo walichukua vitu vyote na Icon TV ikaanza tena upya.
Kweli, kwa sababu hilo swala hata mimi I was so sad kwa sababu nilikuwa naona the way mtu anavyoanza na simu na nini mpaka okay, tuna vifaa tuna nini tuna by the time unakuja unapata taarifa kama hiyo.
Ulitarajia Icon TV itafika hapa ambapo leo ipo?
Matarajio yangu naweza nikasema ni makubwa kuliko huko.
Nimshukuru huyu anaitwa Ali Birthday, mmoja wa watu ambao of course walikuwepo na kipindi kitu kwa tunahimiza watu kusubscribe nini. Yaani unajua kupata subscribers sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana pake. Na sisi tulikuwa tunahimiza, unajua ulikuwa unaingia mpaka kwenye gari mtu, alafu namuhimiza mtu, yaani ukuta mtu na smartphone kaishika kama alivyoshika Jack hapo. Alafu namwambia tuna YouTube channel yetu hapo, hebu tafadhali naomba ingia kusubscribe hapo. Kwa hiyo watu walikuwa wanafanya pia hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao kikweli tulifungua group ilikuwa inaitwa nani, Team The Icon. Walikuwepo na tulikuwa tunafanya ile mishemishe ile, unajua walikuwa na washikaji zao na wao wakawa wanaunganisha pia na sisi tunapambana ku watu wa subscribe pia. Kwa hiyo huyu anaitwa Ali Birthday ni mmoja pia kati ya watu ambao walikuwepo pia. By the way, tupo na Faisal pia. Nadhani na yeye pia na jambo la kuweza pia kuzungumza. Tumemruka Jackie kwa sababu Faisal pia ni mmoja katika wale wakongwe wakati sisi tunafanya haya hizi harakati za mimi wakati nataka nirejee tena sasa, nataka nifungue nikuje na Icon sasa. Nataka watu wa subscribe mradi tupate watu wengi ambao watakufuatilia kwa ujumla. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao walikuwepo. Faisal, niambie, Icon TV imetimiza miaka 4 leo. Any comment ya kwako?
Kwanza comment ni kwamba naona mafanikio ya Icon yanaendelea na tofauti na tulikuwa tunategemea mwanzo.
Naam.
Kwa maana nakumbuka mwanzo kabla ya hiyo Icon tulikuwa tuna jina linaitwa Kilinge. Hiyo Kilinge ndio ilikuwa ya kwanza, na tangazo la hiyo Kilinge tulikuwa tumeifanya sisi wenyewe, tumefanya tu na simu. Nakumbuka hata jina la simu ilikuwa ni W4 ile Tecno. Tulikuwa tunarekodi kwenye hiyo simu Kilinge, Kilinge, ilikuwa hatari.
Ilikuwa hatari sana.
Tulikuwa tunafanya na nyimbo moja ya Kilinge hadi leo naikumbuka. Sijui unaniruhusu niipige kidogo.
Kilinge Kilinge ndio kilikuwa kipindi changu by the way. Mimi nilikuwa napenda sana masuala ya kwanza, wakati nasomea uandishi nilikuwa napenda sana mimi mtangazaji wa redio. Kwa hiyo hata kipindi kile ambacho nilikuwa narudi naomba hawa nitengenezee kipindi cha Kilinge, yani nilikuwa napenda sasa nikirudi nitengeneze kipindi ambacho kinahusiana na bara la Asia, kuhusiana na filamu zinazokuja kutokea huko bara la Asia, lakini wasanii wenyewe, maisha yao na hivyo kwa ujumla. Kwa hiyo huyu alitengenezea nyimbo ambayo ilikuwa inaitwa Kilinge.
Kwa hiyo hivyo tuseme tumepambana kiukweli kwa pamoja kwa muda mrefu. Unashika simu ya mtu, unafanya una subscribe bila mwenyewe kujua, ajui una subscribe tu, unamwekea na kikengele. Ulikuwa unatuelekeza kabisa, ushashika simu, ingia sehemu fulani, ingia fanya hivi, imegoma, ingiza email.
Ilikuwa hatari sana.
Kwa hiyo naiona Icon inazidi kuendelea, na sasa hivi nafikiri mwanzo kuna hapa mwanzo kabla hata ya mambo ya uchaguzi nilikuwa naona habari zina pia kwa Zanzibar, nilikuwa naona pia kuna watu wa Zanzibar.
Yeah, of course. Yeah, of course. Yeah.
Nilikuwa nimeona kwa nilikuwa nimeona jinsi inavyoendelea Icon kukua, matawi yanaendelea, na naamini itafika Tanzania mzima, itaenea, na baadaye itakuwa tu na TV, itakuwa ni TV kama nyingine tu. Naamini hivyo.
Of course ndio aim pia ya kwetu kwamba tunataka siku moja tuwe tunapatikana hata kwenye vingamuzi vyenu manyumbani huko.
Yeah.
Hiyo mwe mnatuangalia moja kwa moja, si kwa online peke yake. Kwa hiyo ikifika saa 2 kamili usiku mnatuangalia kwenye taarifa habari na matukio mengine pia kama kawaida. Na Faki tumesema kwamba tutazungumza na watu ambao hawapo pia hapa, tutapiga simu moja kwa moja. Lakini mmoja ya watu ambao sina uhakika kama tunaweza tukampata hapa, lakini ni mtu ambaye tutataka fursa pia ya kuzungumza naye ni Katibu Mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu. Ni familia yetu pia. Yeye ametuletea pia, ametusaidia pia kuipata pia keki. Kwa hiyo ana jambo pia anataka pia kuzungumza na sisi. Kwa hiyo nataka tumpigie moja kwa moja na yeye atatuambia pia ana kipi pia cha kuzungumza kuhusiana na hili. Lakini pia mbali na huyo tutazungumza pia na, nimeambiwa nimetumia message Elikunda Matero, mtangazaji kutokea East Africa Radio pamoja na TV pia. Kwa hiyo na yeye pia tutampigia simu, amenitumia message pia, anatuangalia live kupitia Icon TV, na yeye pia anataka pia azungumze sasa, ana kipi cha kuzungumza kuhusiana. Nafikiri wakati tunamtafuta Ado tuanze kuzungumza na Elikunda. Kwa hiyo Elikunda na yeye atatuambia anazungumziaje Icon TV imetimiza miaka 3 leo, miaka 4, tusirudi nyuma, miaka 4. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itatimia na miaka 10 pia. Wakati tunaendelea kumtafuta Elikunda Matero, mtangazaji kutokea East Africa Radio pamoja na TV, lakini anamiliki online ya Faki sasa hivi. Unaona jinsi ambavyo vijana wanapata hamu na hamasa na kile kitu ambacho sisi tumetangulia kukifanya na wao wanakuja pia.
Hamu na hamasa. Ndio. Wakati unaendelea kumtafuta Elikunda, nataka niwapongeze hao mabwana.
Naam.
Hongereni sana, nimetoka nayo mbali sana na Icon TV. Nyinyi ni utawapa tu
Of course Elikunda yupo na nini? Elikunda, mambo vipi? Poa, niaje? Tuko live na tunazungumza na wewe kutokea maeneo ya Kongowe, lakini hii ni Tuangoma sasa hivi. Na hii ni miaka 4. Leo ni Desemba 22, Icon TV inatimiza miaka 4 tangu ilipoanzishwa. Kwa hiyo tunataka utuambie, wewe ni mmoja kati ya marafiki zetu wakubwa sana, na sisi tumetimiza miaka 4 pia leo. Naamini pia una jambo lolote zuri ambalo unaweza pia ukatuambia sasa hivi.
Mahali ambapo kuendelea.
Naam.
Miaka 4 sio midogo kweli, hata kwa Icon TV kufika hapo ilipofikia. Najua kupitia changamoto nyingi, lakini imeleta chachu kubwa ya kile kitu ambacho mnakuwa mnakifanya kwa jamii, ndicho kinawafanya nyinyi muendelee kuishi, kwa sababu mnalisha watazamaji, mnalisha watu mbalimbali wa Tanzania, lakini wengi ambao wako nje ya nchi. Unaelewa?
Naam.
Kwa hakika watu wanashindwa kujua tofauti na kwa sababu tunaita redio na televisheni za kawaida ambazo tunazitazama. Watu wa online wale ni content creator, unaelewa?
Naam.
Wao wanatengeneza kitu alafu wanatengeneza kitu kulingana na mlaji. Kwa hiyo kuwepo pia kwa miaka 4 kwamba mmeweza kutengeneza kitu ambacho mlaji anakihitaji katika nyanja zote, siasa, masuala ya maendeleo, afya na vinginevyo. Kwa maanake ni kwamba mmekuwa bora na naamini kwamba kwa miaka mingine ya zaidi mtazidi kuwa bora, sio bora tu kwa kwamba mnafanya kile mnachokifanya, lakini pia kutengeneza ajira, kutengeneza mifano, watu wengine wameibuka, wameendelea. Mimi ni mtu ambaye nimeanza hivi karibuni, lakini nikiona kwa kujifunza kutoka Icon kuendelea. Kwa naweza nikasema mimi binafsi ambaye sasa hivi nimeamua kukaa na kuwa YouTuber kwa 100% na nimeona kwa kujifunza kupitia Icon TV. Kwa na mambo mengi sana ambayo na challenge kwangu kwamba ili nifanye nifike, sio nifike kwamba mlivyofanya Icon TV, lakini nifike hata zaidi. Nahitaji sana kukaa karibu na kujifunza kile kitu ambacho tunafanya. Na hata vijana wengi ambao wanaona sasa hivi online au digital platform kama ni sehemu kubwa ya ajira, wanahitaji kujifunza kwanza kwa watu ambao wametangulia, watangulizi wa kina Icon TV, hao ni watangulizi. Wakijifunza kwao wanaweza kuelewa ni namna gani waweze kujiendesha, lakini wakijifunza maanake itawachukua muda mfupi sana kuendelea kusurvive. Kwa hiyo nadhani hayo ndio machache ambayo naweza nikasema. Kwa kikubwa zaidi ni wape pongezi kwamba miaka 4 sio miaka ya mitoto, lakini pia na changamoto ni kwamba bado sasa hivi tumefikia huku karne ya 21, teknolojia imetuzamisha huku. Tutegemee mengi kutoka kwenu, tuone app za Icon TV, watu wanaangalia taarifa kupitia application na vitu kama hivyo. Kwa nafikiri ni challenge, kila mtu anatamani kuona hivyo, pia kwa taarifa sio kiganjani, sio kiganjani kweli. Kwa tunawapa pongezi, lakini naamini kwamba mtafanya vizuri zaidi.
Asante. Sisi tukushukuru sana Elikunda, na tunashukuru pia kwa sababu umetueleza pia mengi, na watazamaji ambao wanatuangalia pia sasa hivi wamekusikia pia na wamekuelewa vizuri sana.
Ndio. Hakika sasa kwa wakati huu nimefika kidogo, wakati huu ambao tunapoingia kwenye online, of course kuna kitu kinaitwa citizen journalism ambao kila mtu anajiona yeye ni mwandishi wa habari, mtu ambaye anaweza kuhabarisha umma.
Ndio.
Nitoe wito tu kupitia ambao ni kwa kwenu kwamba watu hao waangalie kwamba kuna utaratibu ambao unafanyika na kila taaluma hii, taaluma ya habari na maadili yake na sheria na taratibu, na kila mtu anatakiwa kuzingatia hizo.
Sawa sawa.
Isije wasije wakafanya tu kwa sababu wameona ni soko ambalo linavutia, wakafanya na kuiharibu taaluma, hata na uwezo wa mtu anakuwa wazingatie maadili na
Ndio.
Tukushukuru sana Elikunda Matero.
Asante.
Asante sana. Ni Elikunda Matero, mtangazaji kutoka East Africa Radio pamoja na East Africa TV Faki.
Ndio.
Nadhani mmemsikia Elikunda.
Nimemsikia sobangu na kwa kweli tunamshukuru kwa kujumuika nasi jioni hii. Kwa kweli ni soba yetu, ni mtu wetu wa karibu.
Naam. Na sikutarajia, unajua kama anatuangalia live sasa hivi, na angetutumia message kwamba anataka pia azungumze kwenye miaka 4 ya Icon.
Ameongea vitu vya msingi sana na mwisho huko amesisitiza si kila mtu anaweza kuingia katika biashara ya media.
Sana sana sana.
So media ina ethics zake, pia hii ni taaluma na ina utaratibu wake, na pia ametoa chachu kwa hii chachu, nadhani utakuwa umeizingatia kwamba tutoe habari kiganjani, yani tuwe na tuende mbali, Lakini ndio watu watarajie Icon TV app ambayo watakuwa wanapakua na time zote wanapata taarifa zetu.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Nadhani hii itakuwa management imeipokea kwa mikono miwili
sana, kwa mikono miwili. Na wakati tunaendelea pia na shughuli yetu hii, tunamtafuta Ado Shaibu, katibu mkuu kupitia chama cha ACT Wazalendo. Naamini kwamba na jambo pia anapaswa pia kutuambia, na alituambia kwamba atazungumza pia na sisi kuelekea kwenye shughuli yetu hii ya miaka 4 ya Icon TV. Paxos.
Naam.
Tunamtafuta Ado Shaibu, katibu mkuu kupitia chama cha
Katibu mkuu kijana wa chama cha ACT Wazalendo.
kwa hiyo tunajaribu tuone kama tutafanikiwa kumpata na yeye. Ado, salamu alaykum.
Salama, pole bwana.
Asante, lakini tuko live kupitia Icon TV sasa hivi na ni miaka 4 ya Icon TV na watazamaji wanapoangalia sasa hivi. Tunaruka moja kwa moja kutokea maeneo down.
Niko ama nipo na nisikia hilo yowe. Tunaweza kuzungumza.
Of course nafikiri watazamaji ambao wanakuangalia sasa hivi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, yani neno moja tu hata ukituambia basi Icon TV nadhani inatosha pia, kwa sababu tumeshazungumza na watu ambao wanatuangalia sasa hivi na tumewambia tuko live na katibu mkuu pia anatusikiliza.
Mimi mnanisikia kwa sauti?
Of course tunakusikia.
Kama mdai wa Icon TV wa muda mrefu, nazungumza na nyinyi nikiwa katika viwanja vya JKT Mbweni hapa nikitazama mechi ya mpira kati ya timu ya Eagles ya Dar es Salaam na Tunduru Korosho ya Tunduru.
Naam. Naam.
Na watakia kila la heri Icon TV mnapoadhimisha siku yenu hii muhimu, na ninawatakia kila la heri, mzidi kuchanja mbuga, msonge mbele, Mwenyezi Mungu awajalie sana.
Naam. Naam.
Tuko pamoja kila siku.
Allahumma amin.
Asante sana.
Tukushukuru sana Mheshimiwa Ado Shaibu.
Asante sana ndugu yangu Kaboma the CEO, mwakani sana mmoja wa Icon TV ifike juu zaidi, juu mawinguni.
Allahumma amin. Ni katibu mkuu kupitia chama cha ACT Wazalendo, Ado Shaibu, kaka yangu huyu bwana. Naam, ni time ya kukata pia keki. Huyu bwana ametuharibia system hapa kwa sababu tumewasha mshumaa alafu mshumaa akauzima. Kwa hiyo sasa ni time ya kukata keki. Fakinipe maelekezo vizuri hapa.
Ndio, shika kisu.
Tunakata keki
Ndio.
Happy birthday, Icon TV.
na
Happy birthday to you.
maelekezo, nakata keki mimi.
Happy birthday to you.
Mkurugenzi, ungekata hii keki kwa vipande vidogo vidogo kwanza, lakini hii Icon TV yenyewe juu huku kwamba imemaliza mwaka 2020, ikate huko juu kwa anza juu kumaanisha kwamba tumemaliza 2020 salama mpaka chini, kwamba tumemaliza 2020 salama salimini.
Naam. Naam. Kwa nianze juu mpaka chini, naenda juu kutoka juu mpaka chini.
Endelea kutumbuiza.
Naam.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you.
Sasa I think ni time ya kulisha watu ambao walikuwepo pia hapa, na kama unavyoona pia watu ambao walikuwepo pia hapa. Kwa hiyo kila mmoja atapata fursa ya kuja kula keki. Then nafikiri baada ya hapo tutapata burudani ya mwisho Faki.
Naam, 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 naam.
Baada ya kupata burudani ya mwisho shughuli yetu itakuwa imeishia hapa kwa leo, na tutamalizia na dua pia. Najua tuko na Faki pia, shehe wetu ambaye madrasa kidogo, elimu kidogo imefikia kwa kiwango chake fulani.
Itapiga dua, naam.
Kwa hiyo tutapata pia dua kutoka kwako Faki.
Sawa dakta.
Na sio kwa Faki tu, mimi naamini pia yupo Fei hapa, kwa sababu tuna imani mbili tofauti na yeye pia atatupa pia fursa. Kwa hiyo First, ladies first wanasema.
Yes, karibu.
Jackie njoo.
Karibu.
Baada ya Ali birthday. Njoo hapa. Tunakushukuru sana kwa kuweza kuwa pamoja na sisi kwa takriban miaka 4. Mara kadhaa pia nikiwa na waomba pia kwa ajili ya kuweza kufanya jingo kadhaa, mmekuwa hamniachi pia. Kwa hiyo shukrani sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana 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 sana. Ni time pia ya Fei, njoo na wewe hapa. Waandishi wa habari watamalizia mwisho kabisa. Kwa hiyo ni time ya Faisal pia kusogea mbele.
Ndio.
Ni moja ya watu ambao kama nilivyomuelezea pia, usi ni mkomoe nimlishe bonge la keki.
Ndio hiyo tamu kubwa kubwa.
Ya. Sasa hili
Yeah.
shukrani sana. Nafikiri tumeshamaliza upande huu. Ino njoo sogea hapa mbele. Mwanafamilia yetu tunakushukuru sana pia na wewe leo umejumuika pia moja na sisi. Ubarikiwe sana na Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo Faki njoo hapa. Faki bin Sos, shukrani sana, ni soiba wangu na ni rafiki yangu mkubwa sana. Kwa hiyo ameweza kujoin pia na sisi.
Asante. Salum.
Wakati Faki naomba msaidie Salum, atakiwa asogee pia hapa mbele kwa ajili ya kuingia katika historia ya miaka 4 ya Icon TV ambayo inatimiza siku ya leo. Imeshatimiza kwa sababu tayari ndo tunasherehekea pia hapa. Babake na Mu, mke wa Mama Mu, Mama Mu wa kweli.
Mume.
Mama Mu, keki yako itakuja nyumbani wake, huenda akawa anatuangalia pia sasa hivi. Shukrani sana. Na ilikuwa ni miaka 4 ya Icon TV. Nafikiri sasa mimi sijala keki Faki.
Inabidi tukulishe. Sasa wewe mkurugenzi.
Miaka 4. By the way,
Bwana, hongera sana.
shukrani sana. Jamani, nimetimiza miaka 4. Mimi ni mtoto mchanga leo na alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atupe maisha marefu, Mwenyezi Mungu atupe baraka tele, lakini Mwenyezi Mungu atuongezee pale ambako palipopungua Faki.
Amina. Amina, amina.
Lakini Mwenyezi Mungu atujalie kila ambalo sisi tunalihitaji katika nafsi zetu.
Ndio.
Lakini Mwenyezi Mungu hatupe kile ambacho huenda nafsi zetu zinatamani na bado hakijazipata mpaka muda huu. Hatuepushe na mabaya ambayo yamepangwa na yeye mwenyewe, na hatuepushe na mabaya ambayo yamepangwa na binadamu.
Amin.
Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini dua hii itakuwa njema na mambo yataenda vizuri. Ni time ya kupata pia burudani ya mwisho kabisa kutoka kwa Faisal, Jackie pamoja na Ali Birthday. Kwa hiyo wao watatupa kiburudani kidogo ili mradi tufunge pia nani yetu hii, shughuli yetu ya leo. Lakini shukrani za dhati ziende kwa Rainbow Pre and Primary School ambao wametupa fursa ya kuwepo kwenye hii location leo hapa na tumeweza kufanya kitu kama hiki. Kwa hiyo tunawashukuru pia sana uongozi mzima ambao wametoa location yao na tumeenjoy kwa ujumla Faki. Kwa hiyo shukrani zangu za dhati. Icon TV tunawashukuru sana. Fei, ni time yenu sasa. Ali Brown, time ya kupata pia burudani kidogo kutoka kwenu ambayo nafikiri itakuwa inatufungia leo shughuli yetu ya leo kwa jumla, na tutaonana tena mwaka 2021 ambao event yake itakuwa ni kubwa kama zile ambazo tumezizoea. Hiyo itakuwa ni yafunga mwaka ambayo haijawahi kutokea inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe maisha marefu zaidi.
Amina.
Faki.
Amina.
Fei, time.
Icon TV number one, one imekamata bara mpaka pwani, pwani. Stelingi wetu anaitwa Dani Kaboma Dani, Mungu tuendeleze, nguvu atujaze, makubwa tuongeze. Nataka Tanzania itufahamu sana kwenye njia za uchumi na jamaa. Sema happy birthday Icon TV. Happy birthday Icon TV. Happy birthday Icon TV.
Happy birthday.
Happy birthday Icon TV. Happy,
Happy,
happy, happy birthday, happy. Sema happy birthday Icon TV. Happy birthday Icon TV. Happy birthday Icon TV.
Tulianza kwenye simu kurekodi habari, lakini leo tunakwenda mbali mpaka kwenye kamera. Tunaonekana kote Tanzania na duniani kwa habari, burudani. Icon TV miaka 4 imefika, kama utani imetimiza. Dani Kaboma ndo kamili kamili kamili, Mungu akujalie. Oh, happy birthday Icon TV.
Happy birthday,
birthday Icon TV.
Happy, happy,
birthday Icon TV.
Happy birthday,
Happy birthday Icon TV.
Happy birthday,
Happy birthday Icon TV.
Happy, happy,
Birthday Icon TV.
happy Happy birthday,
Happy birthday Icon TV.
happy Happy birthday, happy, Happy birthday, birthday, happy birthday,
Icon TV. Icon TV.
Happy birthday,
Happy birthday
Icon TV. Happy birthday, happy, happy, happy birthday
Icon TV.
Yeah.
Yeah.
Say birthday Icon TV. Happy birthday Icon TV. Happy birthday, happy birthday.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma, Na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.